Ofisi ya Rais TAMISEMI katika mwaka wa fedha 2022/23 imepanga kuongeza mapato ya ndani ya mamlaka za serikali za mitaa kufikia trilioni 1.01, sawa na ongezeko la asilimia 17.18.
Mafanikio haya yatafikiwa kwa kila mmoja kutekeleza majukumu yake, kufanya ufuatiliaji mara kwa mara, fedha zote zinakusanywa kuingizwa benki kabla ya matumizi, vyanzo vyote kuwa na posi katika kusanya mapato, kufanya tathmini ya wadaiwa na kuweka mikakati ya kukusanya madeni hayo, na matumizi sahihi ya mifumo ya kielektroniki ikiwemo mfumo wa Tausi, GoTHOMIS katika vituo vya kutolea huduma za afya.
Tunasisitiza matumizi sahihi ya mashine za kukusanyia mapato, yaani POS.
Hivyo ninaelekeza kila mkoa na mamlaka za serikali za mitaa kufanya yafuatayo: kuhakikisha posi zote hasa zile za zamani kabla ya mwaka 2019 zinawekewa toleo jipya la APK toleo la 499649 ili kuondoa mianya ya kupoteza mapato. Mbili, kufanyika kwa ukaguzi wa posi kila mwezi ili kubaini posi zipo ngapi, zipo wapi, ngapi zipo online na ni nani wanaozitumia. Kuhakikisha posi zote ambazo haziko hewani, yani ziko offline, kutokana na ubovu au kutojulikana zilipo, zinafifishwa kwenye mfumo, yani zinakuwa deactivated. Kufanya job rotation, kuzungusha wanaosimamia ecosystem nzima ya ukusanyaji wa mapato, wahasibu na wengine. Kuhakikisha mapungufu ya posi kwenye maeneo ya ukusanyaji yanabainika na mkakati wa kununua posi unawekwa kukidhi mapungufu hayo ili kuongeza mapato. Kuhakikisha rejista zote za posi zinahuishwa kuendana na taarifa za mfumo kwa usahihi. Kutoa hamasa ya kudai risiti kwa kila huduma kutoka kwa mkusanya mapato,
Ofisi ya Rais TAMISEMI inahuisha mfumo wa kukusanya mapato, yaani Tausi, ambao utafanya vizuri zaidi.
ambao utafanya yafuatayo: usimamizi wa posi, yani maboresho ya posi na changamoto zake. Sasa mfumo huu wa Tausi unaenda kutibu yale mapungufu ambayo tume experience kwenye mfumo wa posi. Usimamizi wa floti ili kuondoa matumizi ya fedha mbichi na kuondoa madeni, yani float management. Kuhamasisha malipo ya kodi, tozo na ushuru kielektroniki bila kufika ofisi za mamlaka za serikali za mitaa, yani online payment kwa maana ya cashless system. Kujifanyia tathmini ya kiasi mlipaji anachopaswa kulipa, yani online assessment. Kutoa leseni na vibali vya kielektroniki, digital license na permit. Kuunganisha mfumo na mifumo ya TRA kupata mapato ghafi ya wafanyabiashara kwa ajili ya kupata kodi halisi ya huduma, yani service levy.
Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kushirikiana na Wizara ya Afya na Mamlaka ya Serikali Mtandao, yaani eGA, inaendelea pia kuboresha mfumo wa GoTHOMIS ili uweze kutumika katika vituo vyote vya kutolea huduma za afya vya afya ya msingi, hasa katika maeneo ya vijijini.
Maboresho yatazingatia maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Rais kuhusu kuimarisha mifumo ili izungumze. Mfumo huu unasaidia kusimamia na kudhibiti madawa na vifaa tiba, kutoa taarifa ya magonjwa na ugonjwa na kusimamia mapato yatokanayo na uchangiaji wa huduma.
Mfumo huu kwa sasa unatumika katika vituo vya kutolea huduma za afya 1161 na utawekwa kwenye vituo vyote ifikapo 2025-26.
TAMISEMI tunatekeleza.